Mr. Tz.
255 Nation.
Karibu na asante kwa kujiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio kwenye microphone leo. Nyuma ya kamera niko na Abu Shatri na tuko maeneo ya Silver Spring, Maryland, na katika zunguka zunguka, lakini tukatambua kwamba weekend hii imedondoka ngoma ya msanii Jumbe
And when it rain, you see me be your sun, you love me? Two time when I shine, you shine. One for right now and one for me prime, right? You see me headed there, right? So baby, hold it down, hold it down, hold it down.
Hamza Mr.Tz SanTz ambaye tumepata kufanya naye mahojiano mara kadhaa kuzungumza mambo mbalimbali. Amekuwa mkarimu sana. Tumekutana naye hapa tukasema isiwe tabu, tumvute tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na ngoma ambayo imetoka. E bwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Tuambie kidogo kuhusiana na ngoma ambayo imetoka hivi sasa. Leo ndo weekend hii ndo ngoma imetoka, sio?
Na imetoka video, ngoma inaitwa Mtoto, nimshirikisha Enoch Bella.
Enoch Bella yule wa aliyekuwa kwenye ya moto.
Ya moto, aha.
Okay, na inazungumzia nini zaidi?
Inazungumzia mapenzi, lakini katika verse zangu nilizungumzia mambo tunayokutana nayo hapa Marekani, mambo ya Black Lives Matter nini nini, lakini pia ni muhimu kuwa na mpenzi wako pembeni yako, si unajua?
Kwa mtoto unayemzungumzia hapa sio mtoto child, ni mtoto babe.
Kama ushanielewa hapo.
Oh, okay, nilikuwa nafikiria nikajua mtoto tena tunaanza kuzungumzia malezi, kumbe tunazungumzia kwamba na stress zote hizi unahitaji mtu pembeni wa.
Yeah.
Okay.
Asili ya baharini. I want you in this moment, don't nobody bother me. I wanna open your mind so then I love you properly. Leaving blood
Na nani ni mtunzi na ambaye anamiliki wimbo wenyewe? Ni 50-50 wewe na Enoch, wimbo ni wa kwako, Enoch ameshiriki ama?
Yeah, mwimbo ni ya kwangu na alishiriki Enoch na kuna producer wangu yupo Dar anaitwa Mr Vibe. Ndo kapiga beats, kapiga mixing, kila kitu.
Asili Studios, nini kimefanyika pale kuhusiana na wimbo? Kuna chochote ambacho umekifanya ndani ya studio yako?
Vocal zangu zote niliingiza kule kwenye Asili Sound.
Asili Sounds ndio studio ambayo yeye anaimiliki, iko hapa hapa, na atakuja kutueleza namna gani unaweza kumcontact kama unahitaji kupata mawasiliano naye ili uweze kufanya kazi naye, anazalisha pale, lakini kama nilivyokuambia katika ngoma Mtoto, na hii ni mtoto wa babe, amesema kwamba vocal zake imefanyia pale, alafu kule Enoch Bella amekwenda kufanya. Tuambie kidogo process ya kutengeneza wimbo, ni kwamba idea ilikuwa ni ya kwako ukamshirikisha Enoch, ama kila mtu amekuja na verse yake, ilikuwa kwaje mpaka kaja na Mtoto?
Producer Mr Vibe yule akanitumia beats alafu kanishauri kwamba tumtafute Enoch. Mimi nakwambia, nilimwambia kwamba Enoch mshikaji wangu, tusubiri nimcheki. So nilimcheki, kakubali pale, kaingiza vocal zake, kila kitu alivyotumia mimi ndo nikapata idea yangu za verses zangu.
Na wewe umeimba kuhusiana na kinachoendelea huko, Enoch ameimba kuhusiana na kinachoendelea Tanzania.
Yeah, Enoch kaimba zaidi kuhusu ile topic yenyewe ya wimbo ya kuwa na mtoto wake, yani baby yake, kila kitu.
on we.
Mapenzi yake matamu yamejaa shamsham, ikiyakosa sina hamu, toto kweli mpole.
Yeah.
Ah, mapenzi yake.
Na sasa kwa watu ambao wanataka kufuatilia ngoma hivi sasa, ndio imetoka, inapatikana wapi?
Imetoka, inapatikana kwenye YouTube channel yangu Mr.Tz aka SanTz. Ukisubscribe hapo kila kitu na vitu vingine vinakuja nyingi tu yani.
Mara mwisho tumezungumza ukasema kwamba zipo ngoma kibao ambazo tayari mmeanza kuandaa, kwa hiyo na project kadhaa ambazo unashughulikia hivi sasa. Nini kinafuata ama pengine lini tutegemee kitu kipya kutoka Asili Sounds?
Nahisi kutakuwa na video nyingine inafuata na single kama mbili tatu hivi, and then nashusha project yangu mpya ina ngoma kama 10 hivi, so vitu vingi vinakuja.
Na hiyo inakuwa ni EP, inakuwa ni album, inakuwa ni
Hiyo itakuwa album fulani kwa sababu EP inakuwa kama ngoma kama 5 6 hivi, lakini hiyo
album kamili. Watu wanataka kumfuatilia SanTz, Mr.Tz, wanakupata vipi ili waweze kuwasiliana nawe na penda kufuatilia kile ambacho kinaendelea na 255 Nation na mengine?
yeah. Kirahisi Instagram Mr.Tz Jumbe na 255 Nation unanipata fresh tu. Alafu usahau kusubscribe kule YouTube Mr.Tz aka SanTz kupata ngoma mpya.
Chochote ambacho ungependa kuambia wale ambao sasa wanakutazama hapa, ujumbe wako wowote, ni msanii, shabiki, yote yule.
Kwa kila jambo kwenye maisha yako usikate tamaa tu, endelea kumwombea Mungu na kila kitu kitakuwa sawa.
Anasema keep on keeping on. Mambo ndio ambayo yanatakiwa kwa sababu katika maisha hakuna kukata tamaa. Don't quit. Naitwa Mubelwa Bandio, mambo nyuma kama leo back akiwepo mzee mwenyewe Abu Shatri, mzee wa Swahili Villa, tukiwa maeneo ya Silver Spring hapa Maryland. Hadi wakati mwingine, see you.
Mtoto kweli mzuri, ah, mapenzi yake, mapenzi yake ya moto, mapenzi yake yenye uzito wa fuso. Ay,